Unajua kuna gharama kubwa sana kutaka kuwa mwanasayansi mkubwa. Yaani kwamba inawezekana kuna watu wanaona ni kitu kirahisi tu kwamba mtu yoyote anaweza akawa mwanasayansi mkubwa, akafanya innovations, ubunifu, akagundua vitu, akafanya inventions za aina mbalimbali, lakini kuna gharama kubwa sana kama unataka kuwa mwanasayansi mkubwa. Sasa hivi kumekuwa na wimbi sana la wanasayansi ambao wamekuwa wakilalamika hapa na pale. Kuna ambao wanalalamikia ajira, kuna ambao wanalalamikia matatizo ya kutothaminiwa, kuna ambao wanalalamikia matatizo labda wanakosa fursa mbalimbali, hakuna watu wa kuwaambia. Kuna ambao wanalalamikia wanakosa network, kuna ambao wanalalamikia labda kuna ajira zinatoka labda kwa upendeleo na mazingira mbalimbali. Kwa hiyo kuna wimbi kubwa la wanasayansi ambao wanaongezeka kwa kulalamika. Kwa hiyo ule ulalamikaji kuna muda hauwezi kutusaidia sana, kwa sababu kuna gharama ya kutaka kuwa mwanasayansi mkubwa na kuwekeza na kupata hizo fursa na kila kitu ambacho nataka kukipata. Sasa ndio sehemu ya msingi ambayo nataka nijaribu kuielezea kwamba tunapomuona mwanasayansi mkubwa yeye amesimama, kuna gharama kubwa sana ambayo ameilipa, ambayo ile gharama ikiwa ni pamoja na uvumilivu na kukaa kwa muda mrefu sana kwenye industry, basi inamfanya na yeye anaonekana kuwa mwanasayansi wa msingi na baadaye anapata hizo recognition. Yaani nikupe mifano fulani hivi. Kwa mfano waliogundua H. pylori wanaosababisha peptic ulcers, hivi vidonda vya tumbo na vitu kama hivyo. Wakina Professor Marshall na Robin Warren wale tangu mwaka 1982, mwaka 1982 ndo walikuja wakaja wakagundua hao bakteria wanaitwa Helicobacter pylori. Kuna presentation yangu ambayo nimejaribu kuelezea vizuri sana kuhusu hawa Helicobacter pylori. Kwa hiyo unaweza ukaitafuta alafu uangalie kwenye ile presentation. Lakini ukiangalia wamegundua mwaka 1982, lakini it took almost 23 years mpaka wao kuja kupata tuzo ya Nobel kwenye ule ugunduzi wao, mpaka mwaka ulipofika mwaka 2005. Tangu mwaka 1982 mpaka mwaka 2005 ndio akaja akapewa tuzo ya Nobel. Lakini katika mchakato mzima huo ilibidi kipindi ambacho kilikuwa na ugumu sana wa utafiti kufanyika kwa binadamu moja kwa moja, hasa ambao una madhara kwa binadamu, ulikuwa kuna ugumu, ilibidi wanasayansi hawa ajitolee mmoja kati ya Profesa Marshall au Dr. Robin Warren, ajitolee mmoja ale wale bakteria Helicobacter pylori, alafu yeye aumwe vidonda vya tumbo, alafu ajitibu kwa kutumia amoxicillin antibiotic hizo, alafu baadaye akishapona basi alete ushuhuda kwa watu. Kwa hiyo mpaka akafanya lile zoezi ndio watu wakaja wakamuelewa kwamba okay, kuna ugunduzi wake, kuna mantiki hiyo. Yote najaribu kugusia kwenye sehemu ya gharama ambayo mwanasayansi ambaye ana ndoto kubwa, anataka kuwa mwanasayansi mkubwa, inabidi aje alipie. Lakini kuna mwanasayansi anaitwa Alexander Fleming. Alexander Fleming tunamjua kama mgunduzi wa msingi sana kwenye wa antibiotic ya kwanza penicillin. Lakini yeye aligundua mwaka 1928 mpaka mwaka 1945 ndio akaja akapewa tuzo ya Nobel. Yaani ile tuzo it took like 17 years, kama miaka 17 hivi watu kuja kuona mchango wa yule bwana kama amefanya kitu cha msingi na kubadilisha hata kile ambacho amekigundua, basi kikaja kikawa kwenye interest. Lakini kabla hapo ukimwangalia Alexander Fleming alikuwa ana invest kwenye vitu vingi. Leo ni mtaalamu wa chemistry kwa sababu ameinvest sana kwenye chemotherapy, lakini yeye ndio aligundua lysozyme. Lysozyme ni miongoni mwa vichochezi ambazo tunakuwa navyo huku mwilini. Kwa hiyo kuna lysozymes ambazo yeye ndio aliyegundua hiyo lysozyme. Sasa katika mchakato mzima yule amekuwa amefanya kazi sana kwenye industry ya medicine, amefanya kazi kama chemist, amefanya kazi kama microbiologist akiwa anashughulika na vimelea mbalimbali. Kwa kupitia ule mchakato mzima, uvumilivu kwenye science ile, professional ile, basi akajikuta baadaye anapata tuzo ya Nobel kama mgunduzi wa kwanza wa antibiotic. Kwa hiyo tutaweza tukaangalia ule uvumilivu wake ulikuwa wakubwa kiasi gani. Kuna mdada ambaye anaitwa Dorothy Crowfoot Hodgkin. Dorothy Crowfoot Hodgkin mpaka anakuja baadaye anakuja anapewa tuzo na yeye pia kwenye tuzo za Nobel. Tukiangalia kwenye historia ya science kwamba yeye alikuwa ni mwanamke wa tatu kupata tuzo ya Nobel duniani, lakini alikuwa ni mwanamke wa kwanza kutoka Uingereza kupata tuzo ya Nobel, ukitanguliwa wakina Marie Curie na mtoto wake ambao walikuwa Marie Curie wa kwanza, wa pili alikuwa mtoto wa Marie Curie. Kwa hiyo baadaye tukaja tukampata huyu wa tatu duniani. Ukimwangalia mchakato wake, huyu ni mzaliwa, amezaliwa Cairo hapo Misri. Amezunguka sana kwenye ulimwengu wa science mpaka baadaye akaja akawa mtu ambaye aligundua structure ya penicillin, ile antibiotic ambayo aligundua Alexander Fleming. Yeye ndo akaja mtu ambaye aliiona structure kwa kutumia x-ray Crystallography. Lakini ukiangalia mchakato wake wa elimu, alitoka pale kwao Cairo, Misri, akaja Sudani, baadaye akaenda Oxford, akaenda Cambridge, alienda huko Boston Marekani, akaja akashika na nafasi mbalimbali, lakini vyote bado alikuwa anaendelea kuvumilia kwenye industry. Kwa hiyo kuna wale ambao wanasoma chemistry lakini hawajui hata wanataka kwenda wapi. Lakini ukisoma historia za mtu kama Dorothy Crowfoot Hodgkin ambaye aligundua structure ya penicillin na akaja akashiriki kwenye tuzo ya Nobeli ambayo imetolewa ambayo alichukua Alexander Fleming kama mtu aliyegundua penicillin na huyu aliyegundua structure ya penicillin, basi utaona mchakato mzima wa elimu yake ulivyokuwa mrefu. Kuna wanasayansi wakubwa pia ambao tunajaribu kuangalia kama wakina Robert Koch. Robert Koch amefanya vitu vingi sana. Yaani hata hapa Tanzania tukiangalia kwenye historia ya maabara yetu ya taifa utakuta kuna mahali ya utamkuta Robert Koch amefanya tafiti nyingi sana nchini Tanzania pia. Kwa hiyo katika kuwekeza kule, ukiwa unaangalia historia ya National Lab ambayo imeanzia pale Ocean Road, sijui ikaja Central Pathology Lab, sasa hivi ndio imekuja imeenda Posta, sasa hivi kuna Mabibo, mchakato mzima ule. Kwa hiyo ukiangalia kwenye historia kuna mahali utamkuta Robert Koch. Kwa hiyo Robert Koch amefanya vitu vingi sana. Ukija ukimwangalia, ukiangalia wote wakina Fanny Angelina Hess wamezalishwa kutoka kwenye maabara ya Robert Koch. Ukiangalia aliyegundua Petri dish zile, Julius Richard Petri ametoka kwenye maabara ya Robert Koch. Kwa hiyo kuna mchakato mkubwa sana ambao umefanyika pale. Kwa hiyo yeye baba Robert Koch, yeye amekaa pale, amefanya vitu vingi sana kwenye ulimwengu wa bacteriology mpaka akabeba hadhi ya kuitwa father of bacteriology. Kwa hiyo amevumilia changamoto nyingi, sio muda mfupi tu basi mwanasayansi unataka kushine na kuwa mwanasayansi mkubwa. Kuna mchakato mkubwa sana, ni kama vile unavyomkuta mtu ametoka ameanza undergraduate, amekuja masters, PhD, kaja kao akapata uprofesa. Kwa hiyo unakuta ule mchakato mzima ni mchakato ambao una uvumilivu wa vitu vingi mbalimbali, una harassment, una sehemu fulani huzielewi vizuri, unahitaji kuna sleepless night, kuna vipindi ambavyo hulali, lakini mwisho wa siku unakuja unatoka kwenye ile industry. Ukimwangalia kwa mfano Antonie Philipp van Leeuwenhoek ambaye sasa anaweza kawa ni father of microbiology. Amefanya vitu vingi sana kwenye industry, amefanya tafiti nyingi sana mpaka akagundua microscope ambayo ni microscope ya msingi ya kwanza ambayo imesaidia kuona bakteria, kuona seli za damu, kuona sperm cells, kuona zile crystals mbalimbali, ambayo yeye alikuja kwenye industry na ndio wa kwanza kusema microbiology iwe scientific discipline. Lakini ukiangalia huyu Netherlands, Mholanzi huyu amefanya vitu vikubwa sana kwenye ile industry kwa kuweka taratibu taratibu na kuweka nidhamu. Baada ya muda dunia inakurecognize kama mwanasayansi mkubwa wa msingi. Kwa hiyo wanasayansi wako wengi sana. Ukimwangalia William Hewson ambaye ni father of hematology, unaweza ukamsoma Henry Bence Jones ambaye ni father of clinical chemistry, unaweza ukamsoma pia naye alivyoweka effort zake. Kuna ambaye anaitwa Marie Xavier Bichat ambaye ni father of histopathology, unaweza ukamsoma naye alivyowekeza kwenye mazingira haya. Kuna Francisco Redi, tunamkuta mpaka kwenye evolution Francisco Redi, lakini father of parasitology, of modern parasitology. Kwa hiyo unaweza ukamkuta in that perspective. Kwa hiyo kuna devotion kubwa sana of becoming a great scientist. Wote hawa hakuna ambaye alikuwa na easy chapter. Kwa hiyo unamkuta mtu hata anapokuwa, unamkuta mtu ni great scientist, mtu ana ufahamu, ana utashi wa mambo, anajua vitu kwenye industry yake ya science. Kwa hiyo kuna cost, kuna gharama kubwa sana ambayo ameilipa. Kwa hiyo tusione vitu kwa urahisi sana. Inabidi kila mmoja ahakikishe kwamba anawekeza vizuri, anapata na muda wa kutosha kuwekeza kwenye industry, awe na nidhamu, atengeneze consistent. Baada ya muda system yenyewe itakurecognize na baadaye utapewa ambacho unastahili. Kwa mfano nikiangalia mimi mtaalamu wa maabara ambaye namwangalia, ambaye hana malalamiko, anaweza kuishi kwenye mazingira yake vizuri, very comfortable, akaja akatusaidia kufanya innovations. Kuna elimu tano tofauti na professional, kuna elimu tano ambazo anatakiwa azicombine, alafu zile elimu zije zimsaidie ili kuweza kufikia hiyo promised land, hiyo nchi ya ahadi ambayo yeye anaitaka, anataka kuwa great scientist in that perspective. Huyu anatakiwa awe na scholastic education, ni elimu ya kusoma na kuandika, lakini ajue vizuri kwamba akiwa anasoma presentation awe good presenter, lakini pia awe akiambiwa andike anaandika vizuri, call for abstract anajua zinamuhusu, ataweza kuandika research proposal, anaweza kuandika vizuri application letter, cover letter, CV, motivation letter, anaweza kuandika vizuri. Kwa hiyo huyu akiwa mzuri wa kuandika ataweza kutuandikia majibu yetu ya maabara vizuri, kwa mfano mtaalamu wa maabara, lakini at the same time ataweza kutuandikia, kutupresentia hizo ripoti mbalimbali ambazo zinatoka kwenye tafiti na majibu mbalimbali ya maabara, na tutamuelewa kwa namna hiyo. Kwa hiyo Scholastic, kuna elimu ya pili ndio hii professional, mtu ajue vizuri, sio ile kutoa malaria tatu, majibu ya malaria tatu, kila mtu ambaye anachunguzwa ana UTI, ana typhoid, kila mtu anayekuja kwenye labu yako anakuwa na hizo. Kwa hiyo kuna gharama ya kuhakikisha kwamba una invest kweli, unajua skills yako kwamba ukisema kuna malaria kweli kwenye microscope kuna malaria. Sasa hiyo ni professional ambayo kila siku mtu anatakiwa ajiendeleze, kwa sababu hata wa vimelea huwa pia nao wanafanya mutation, pia wanabadilika. Kwa hiyo lazima uwe updated. Hiyo ni changamoto ambayo ni mtu anatakiwa awe anajifunza kila siku mpaka ajitengeneze awe mzuri kwenye profession. Kuna hizo personal development, ni elimu ya tatu ambayo mtaalamu wa maabara anaweza akawa, mtaalamu wa maabara au scientist anaweza akawa nayo. Kwenye personal development ni elimu zile ambazo unajiongeza sasa. Baada ya pale unaweza ku control your emotions. Kwa hiyo kuna emotional intelligence, unaweza ku communicate vizuri, kuna skills za effective communication skills. Unaweza kuongea kwenye halaiki, kupresent agenda zako, kuna skills za public speaking. Unaweza kuongoza kwa kiongozi, kuna skills za leadership. Kwa hiyo kuna leadership skills. Kwa hiyo hizo ni part za personal development, unajiendeleza, zipo nyingi. Unatafuta network, una skills za jinsi ya kutafuta network. Kwa hiyo kuna training maalum za kufanya kwenye networking, jinsi gani upitie uweze kufikia yale malengo. Kuna mambo ya decision making, kufanya maamuzi, time management, kuna mambo ya human psychology. Hayo ni mambo ya ziada ambayo mtaalamu sasa unataka kuwa great scientist, watu wamekuja wameinvest kwenye hizo area. Kwa hiyo ni vitu vya ziada mtu anaweza akaviongeza. Kuna elimu ya finance. Financial education ni elimu ya msingi pia ambayo mtu anatakiwa awekeze sana kwenye elimu ya kifedha, kwa sababu watu wanatafuta mahitaji, basic needs, na fedha ni kitu ambacho hakiobei sheria ambayo inaitwa law of non-satiation. Actually ni sheria fulani ya kutokinaisha, kwamba vitu vyote vinaonekana duniani vinakinaisha isipokuwa fedha. Kwa hiyo usipokuwa na elimu nzuri ya fedha, budgeting, investing, saving na skills nyingine, kanuni za fedha, basi utakuta kila siku unakuwa unatikiswa kwenye industries, na matatizo mengi sana ya saikolojia sasa hivi na mental health yanatoka kule. Huyu mtaalamu wa sayansi kama hana utulivu wa akili, hana utulivu wa akili kutokana na material ya dunia yanao support life, hawezi pia kutoa product nzuri kwenye science. Kwa hiyo una skill kiasi gani kuhusu your finance na unaziobey vipi hizo skills? Lakini elimu ya mwisho pia ni spiritual, kuwa connected ki spiritual. Spiritual, Mahatma Gandhi alisema spiritual education of the heart, yani ile elimu ya moyo, elimu yako ya moyo. Kwa hiyo na tunasema okay, kuna wataalamu huko wa spiritual, okay, ambao wanasema 90% ya kila unachokifanya ni spiritual world. Kwa hiyo mtaalamu pia unatakiwa, mwanasayansi mkubwa lazima uinvest kwenye hizo, wakina Albert Einstein, wakina Archimedes, wakina Isaac Newton, wanasayansi wakubwa wakubwa ambao tunaangalia wote walikuwa na something to do with the spiritual world. Kwa hiyo hizo ni elimu ambazo mtaalamu, kabla hujaanza kulalamika, umelipa gharama gani kuattend hizo, umesha attend hizo training kwa intensity gani? Kwa hiyo kabla ya kulaumu na kusimama na kusema kwamba unaonewa, labda utendei vizuri, labda upewi fursa, kwa hiyo utasema kwamba una ufanisi gani kwenye hizo area. Kwa hiyo wanasayansi tusiochukulie mambo kwa urahisi, tunatakiwa tu kila siku tuendelee kujiongeza, kujifunza kila siku consistently, kila siku document tunazotumia, guidelines zinabadilika kila siku, kuna publication mpya kila siku, kuna finding mpya kwenye area zetu za science. Tunatakiwa tuwe well informed ili tuende na current situation dunia inakotupeleka baadaye. Sasa unakuwa na reason ya kusema kwamba I deserve to be a great scientist, lakini sifanyiwi fair. So kabla ya kuanza kulalamika, unatakiwa utimize wajibu wako. Nilikuwa na hayo, tunataka kidogo tuwe na kizazi cha wanasayansi bora. Mimi naitwa Saniru Bia Kimweri, ni mtaaluma wa maabara tiba. Asanteni sana kwa leo. Grow up in laboratory.